Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kuwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma na wao wanakuwa ni sehemu bora ya kuboreshewa huduma ya maji. Lakini sio tu kwa sekta ya maji, wote ni mashahidi ambavyo tumeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkoa wetu wa Ruvuma ameendelea kutoa pesa katika sekta ya afya, barabara na bila kusahau kwenye kilimo. Na ukizingatia sisi ndio wazalishaji wakubwa wa chakula, ambapo mpaka sasa hivi mkoa tumeshapokea zaidi ya tani za mbolea 65,000 kati ya tani 67,000 zinazotarajiwa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan woye! Mkoa wa Ruvuma umepiga hatua kubwa katika utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi. Hadi sasa utoaji wa huduma ya maji safi na salama katika makao makuu ya miji na halmashauri zetu imefikia asilimia 80.95. Lakini kwa upande wa maji vijijini, kati ya vijiji 525 ambavyo viko katika mkoa wa Ruvuma na hivi vinahudumiwa na RUWASA, vijiji 355 vyote vinapata maji ambayo ni sawa na asilimia 67. Haya ni mafanikio makubwa sisi kwa mkoa wetu. Imani yetu ni kwamba Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kabla haijafikia 2025, basi mijini ile asilimia 95 ya maji itakuwa imefikiwa na ile asilimia 80 itakuwa imefikiwa. Pamoja na mafanikio haya, miradi mingi inaendelea kutekelezwa kwa kipindi hiki cha mwaka wa fedha kilichopita na kilichopo 22/23, ambapo mkoa wa Ruvuma umetengewa jumla ya shilingi bilioni 16.52 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji. Aidha, mkoa unaendelea kutekeleza miradi 33 yenye jumla ya shilingi bilioni 51.252. Miradi hii ikikamilika itakuwa inahudumia wananchi wapatao 264,000 na vijiji 81. Ndugu zangu, mafanikio haya sio madogo na wala sio ya kubezwa, ni mafanikio makubwa sana.